Mimi siku ya leo kwangu ni ya furaha sana, maanake hii siku ndio inakuanga ya heshima. Mtu aliyekubali akapigwa. Ukisoma Isaya 53, watu wakafikiria wanamtesa, watu wakafikiria wanamuonea, yani hata sura yake ikaharibika. Na hivyo ndio saa ingine huwa tunaharibika mpaka mtu anashangaa, na nani kweli ameokoka? Kumbe nje ndio umeharibika, lakini huku ndani Mungu anaendelea kukutengeneza.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Wakorintho, yaani huku ndani, huku nje umechakaa, lakini huku ndani unatengenezwa. Kwa hivyo najua Mungu ametengeneza mambo mengi asubuhi ya leo
Amen.
Amen.
kwa ajili ya siku ya leo na ibada ya leo.
Amen.
Katika ibada zote, ukiwa mwerevu sio unakosa ibada ya Pasaka. Hiyo ibada inakuanga tofauti, kukumbuka jinsi vile Kristo alipigwa. Manake watu wanaichanganyishanga na ufufuo wa Jumapili. Hii ya leo, hii ya leo na huo wimbo tumeimba, mtu wa simanzi, yaani mtu wa huzuni, mtu wa kupigwa, mtu wa kuteswa, na pengine kuna mateso unapitia. Siku nyingine tulienda kwa mlima, David ananiuliza, hii yote tunapitia kwa ajili ya wokovu? Namwambia yeye. Nataka nikwambie hata kule nje wanateswanga. Kwa vikundi vyao hivyo vya dunia huwa wanapata mateso yao aina tofauti. Manake alitumwa aje akuue akashindwa. Anateswa, anaambiwa kwa nini ulishindwa na kazi? Na wewe huwezi jua ati kuna mtu analipia kwa sababu hakufanya ile mission ya kumaliza. Kwa hivyo sisi tunapata ile ya kweli kwa sababu tunapata hatua za kusonga mbele. Ile mateso unapitia ni hatua ya kusonga mbele.
Amen.
Vipimo vile unapimishwa ni hatua hata vya mwili wako kujua. Imagine hivyo vifungu ukiendelea kusoma, kuna mstari tumeimba hapo ati ni mtu wa uzoefu. Uzoefu unaweza zoea mateso. Yaani Kristo aliteswa. Wakati kunatakana kutolewa kodi, sijui mwanakodi ameenda wapi, mpaka inabidi aambie mwingine. Wanaingia kwa maji na unatakana utoe kodi. Na wewe pengine kuna mateso unapitia, unashindwa nitafanyaje, yule nitamlipaje? Bwana atafungua njia.
Amina.
Amen.
Kama vile Mungu alivyofungua njia Yesu akiishi hapa duniani, ndivyo hivyo Bwana atafungua njia na utalipa hiyo deni.
Amen. Amen.
Sasa kila wakati itakuwa inaonekana huyu mahali amefika, amefika mwisho. Kumbe Mungu anaanza na wewe. Ambie jirani, Mungu anaanza na wewe.
Mungu anaanza.
Tumeshamfikisha ukutani. Mwambie jirani yako hao ni wanadamu.
Hao ni wanadamu.
Mungu atabomoa huo ukuta. Maanake hivyo kama ni ukutani, basi tunauzunguka kiroho sasa kupitia kwa neno la Mungu, na kila mahali kutakuwa na njia.
Amen.
Hallelujah.
Hivyo ndio ilifanyika Jeriko.
Amen.
Sasa mnaitika amen. Sema amen kwa nguvu.
Amen.
Amen.
Watu wanazunguka wakiwa wamenyamaza, round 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 round, mara 6, mara ya 7 pigeni kelele, hashangilieni Bwana basi.
Hallelujah.
Shangilia Bwana, matatizo yatoke.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yametoka.
Amen.
Vile hivyo umetoa sauti, yametoka. Sijui gani.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Hey, hakuna vizuizi. Kila mahali kuna njia.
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 Kila mahali kuna njia.
Njia.
Kila mahali kuna njia.
Kuna njia.
Njia.
Kila mahali kuna njia.
Njia.
Kila mahali kuna njia. Kila mahali kuna njia.
Amen.
Kila mahali kuna njia.
Amen.
Kila mahali kuna njia.
Amen. Amen.
Sisi si watu wa kuzuiliwa.
Hallelujah.
Amen.
Sisi si watu wa kuzuiliwa.
Amen.
Sisi si watu wa kuzuiliwa.
Amen.
Amen. Amen.
Wangezuilia kwa kaburi, lakini Jumapili maajabu yatatendeka.
Amen.
Hallelujah.
Wewe fikiria mpaka wanafunzi walisahau na walikuwa na Yesu kila siku. Naambia hii hekalu itabomolewa baada ya siku 3 itajengwa. Hata Huyu anatuambianga mastori. Hekalu la Yerusalemu linaweza bomolewa. Ambia Mungu, nipe ufahamu wa kujua.
Nipe ufahamu wa kujua.
Maanake hivyo ndo alifanyika. Petero ndo unaona yeye akaona, mahali imefika, wacha niende niote moto pia nijifiche.
Mm.
Na wewe si ndio msoka unamtajanga Yesu kila siku?
Mm.
Eh? Uko kwa kikundi gani hapa? Wewe ndio msoka wewe? Hai. Mara tatu Petero ilimshinda.
Mm.
Akasema Yesu niokoe! Mwambie Yesu niokoe!
Yesu niokoe!
Yesu niokoe!
Yesu niokoe!
Yesu niokoe!
Yesu niokoe!
Hey, hallelujah.
Mambo makubwa yanatendeka. Hiyo simanzi. Petero anashangaa, mbona leo hajaepuka vile huwa anaepuka?
Mm.
Eh? Kwa nini hajaepuka? Kumbe ni maandiko.
Yes.
Sasa hivi inatendekanga hata kwetu. Vitimbi vingine mpaka mtu anauliza, na yule fulani akapitia nini? Kumbe yani, ambia Mungu ufahamu wangu. Ufahamu wangu uelewe.
Ufahamu wangu uelewe.
Haleluya.
Amen.
Na ufahamu wetu ukielewa. Sawa na kitabu cha Wakorintho 10 kuanzia mstari wa 5. Mahali inasema nia yenu iwe nia ya Kristo. Yaani nia yako ikishakuwa nia ya Kristo na ukishapata ufahamu, utakuwa unaelewa, hata utaenda kujificha. Utasema, mwatakaje? Ni jambo gani hilo? Mpaka wanaenda kuulizana, huyu ameambiwa na nani? Roho Mtakatifu amekusaidia.
Hallelujah.
Sema, Roho Mtakatifu nisaidie.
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 Hivi Roho Mtakatifu akitusaidia, hakuna mambo yatapita kando.
Amen.
Ulijua kitambo? Ulijua kitambo? Ulijua kitambo? Ulielewa kitambo? Kitambo ulielewa. Kumbe kile kinaendelea. Ai! Kumbe kile kinaendelea.
Yes.
Kumbe kile kinaendelea ni kingine. Roho wa Mungu anakusaidia.
Amen.
Amen.
Roho wa Mungu anakuonyesha.
Amen.
Amen.
Roho wa Mungu anakufungua.
Amen.
Na Roho wa Mungu anafanya kazi hata sasa.
Amen.
Hallelujah.
Wakati watu hawataki kujua ukweli, wakati watu hawataki kuvumilia, Mungu anatupa nguvu za kuvumilia.
Amen.
Mungu anatupa nguvu za kushinda. Na mtu atakayevumilia hata kuwa kama Wagalatia. Wagalatia walikuwa na matatizo. Wanaanza na roho vizuri. Yaani kuanza na roho, amejazwa, anaomba, anasoma neno. Akishatenda hayo, tena baadaye akirudi kwa mwili anasahau. Wakaulizwa na Paulo, mumerogwa na nani? Nyinyi Wagalatia, mbona mlianza kwa roho? Mbona msiendelee na roho? Oi, Bwana tusaidie.
Amen.
Huu mwili lazima uwe na tabia. Maanake mwili uko na tabia mbaya sana. Mwili uko na tabia ya kwamba ufanyiwe vizuri. Na ndipo unakuta mwili kila wakati huona dunia. Na mwili ukiona dunia, jambo ambalo linatendeka wakati mwili unaona dunia, roho hapati nafasi. Kwa sababu dunia ni hapa hapa. Lakini roho inamakinikanga. Roho anakutayarisha. Roho anakumakinisha.
Amen.
Roho anakutayarisha hata kwa mambo ya miaka 20 ijayo.
Amen.
Mtu anaitwa Ibrahimu aliyependa watu wa kwao mpaka akiambiwa Manake chakula cha rohoni ni neno la Mungu.
Amen.
Chakula cha rohoni ni Biblia.
Amen.
Chakula cha rohoni ni sifa za Mungu. Sifa hizi nazo mpaka uanze kuzitambua. Sifa ambazo ni za kiroho. Ambia jirani yako, sifa za kiroho.
Sifa za kiroho.
Sifa za kiroho zitakusaidia kukua. Kwa hivyo ndipo sababu mpaka masikio yako uyachunge yakaweze kusikiliza sifa za rohoni peke yake. Mtu wa simanzi, mtu aliyeteswa, mtu aliyepigwa, mtu aliyeumia, lakini akasema niko tayari kuyatenda mapenzi ya Bwana.
Amen.
Kuwa tayari kuyatenda mapenzi ya Bwana si jambo rahisi, manake mpaka ukane mwili, ukane mwili kabisa.
Amen.
Pengine wewe ni mgonjwa, pengine wewe uko na siri, pengine wewe unaona vita hivi nitavuka namna gani? Hii siku ya leo ni siku ya muhimu sana. Siku ya leo inatusababisha kuvuka. Tunavuka, tunavuka na tunavuka tena, na tunavishwa silaha tena, na tunapigania tena, na anatusaidia tena.
Amen. Amen.
Tabia ambayo niko nayo, tabia ambayo impendezi Mungu, Mungu anang'oa kwa maisha yangu.
Amen.
Mungu anang'oa ile tabia, Mungu anang'oa yale masumbufu, mawazo mabaya ambayo hamfikirii Kristo, na vikundi vibaya.
Amen. Amen.
Vile tunasoma kwa kitabu cha Zaburi ya kwanza, mtu anayempendeza Bwana, mtu huyu ako na tabia njema sana. Mtu huyu hawezi kukaa kwa vikundi vya masengenyo, hawezi kukaa katika vikundi ambavyo havileti faida ya neno la Mungu. Anakaa katika kikundi cha neno kwa sababu ako na tamaa ya kukua katika Bwana.
Amen.
Nani ako na tamaa ya kukua?
Amen.
Kama uko na tamaa ya kukua, hutajali mateso.
Amen.
Mateso ni ya muda.
Amen.
Hallelujah.
Nakwambia mateso ni ya muda.
Amen.
Amen.
Masumbufu ni ya muda.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako usiogope.
Usiogope.
Usiogope kwa sababu gani? Unataka kusonga mbele.
Amen.
Unataka kusonga mbele kama vile watu wanapiga relay. Mtu anapiga relay namba fulani ndio ametuangusha. Lakini wewe unataka wewe timu yako ishinde, hii timu ya Yesu ishinde. Vikundi vimeongezeka. Vikundi vya simu, kuona pornography, kuona nini, kuona ngono, kuona kila kitu hata. Na hivyo mtu huyu alianguka kitambo, lakini anaenda kanisani kwa sababu simu imebeba dunia yote. Sasa ni mpaka wewe ambao umeokoka ukaweze kuchagua. Hivyo ndo Wagalatia walikuwa wanaambia, lakini jamani, si mlianza kwa roho, shida yenu ni nini? Mbona mlianza kwa roho na mmeingia kwa tabia za mwili? Hata ushawishi wa kuona ninaona picha mbaya hakuna. Hata ushawishi wa kusema hii ninayesikiliza, mwanamume anavaa nguo ya mwanamke, mwanamume anavaa kipuli, ati anaimba gospel. Huwezi kujua huyu ako ulimwengu mwingine. Sasa unauliza niliangukia wapi? Uliangukia hapo. Maana kwa anasema mbambe Yesu, mbambe Yesu. Wapi? Habambiki basi. Rukia, ruki, harukiwi na njia hiyo. Mtu wa simanzi, yaani mtu aliyeteswa, roho wake anakuwa tayari kusikiliza. Na kwa nini tunajali mambo haya? Kwa sababu siku moja tutaacha hii dunia na mapambo yake, tutaenda huko kwa Baba, mahali pazuri sana. Unajua saa ikifika ya kwenda, yale mambo uliolinda hayawezi kusaidia.
Wanasema huyu tumeangalia ugonjwa wake ni wa moyo, haraka apelekwe India. Pesa inakusaidia haraka, unafika India. Lakini hayo yote yakitendeka bila Mungu, sasa Mungu mwenyewe aje aseme ninaitaka roho yako. Ndipo sababu umuhimu wa kulinda kile ulicho nacho. Umuhimu wa kule kulinda kile ulicho nacho ni kwa sababu ya kwenda kwako ufike salama. Alafu habari hii muda mwingi watu wanaichukua kuwa ya uongo, lakini ukweli, jana yote, usiku wote, mpaka leo, mpaka kesho ikiwa Jumamosi, hai mwana wa Mungu aliteseka. Ameenda kumnyang'anya shetani. Hizi mnasikianga sijui Freemason, sijui Illuminati, miungu ya Kitaita, miungu ya Kikuyu, miungu sijui gani ya Mau Mau, kifunguu kiko na Yesu. Ndio unaona yule wa Yesu kamili haingii. Hata akiambia Illuminati ako na pesa anasema no. Hizo kampuni zote kwa Yesu, kwa sababu ya leo zilinyang'anywa kifunguu.
Amen.
Hizo kampuni zilinyang'anywa kifunguu.
Amen.
Zilinyang'anywa kifunguu.
Amen.
Zilinyang'anywa kifunguu. Mwana wa Mungu ako juu.
Amen. Amen.
Ameketi katika kiti cha enzi.
Amen.
Kwa hivyo mtu akiokoka apitie process ya kutengenezwa, ya kukosa, anaonekana hana wokovu, kwa sababu watu wanaangalia nje. Ukipitia process ya kukosa, mwambie jirani yako ninatengenezwa. Jamani, natengenezwa.
Natengenezwa.
Ninatengenezwa, Reverend.
Natengenezwa.
Ukipitia process ya kukosa nguo, ya kukosa chakula, yaani manake wanaita ati hiyo ni ya karibu. Kosa tu.
Basic. Basic.
Basic. Basic ni nini hiyo? Kwa sababu umemjua Yesu. Haina shida. Kristo ako na kifunguo.
Amen.
Lakini uvumilie kidogo.
Amen.
Uvumilie kidogo. Uvumilie kidogo. Uvumilie kidogo, anakuja kutimiza. Basi watu wengine nao walifuata roho. Paulo anaenda kwao, wanafuata roho. Akawaacha na Injili, akawaacha na Timotheo. Akasonga mbele kwenda kufungua makanisa mengine. Alipofika kwa yale makanisa mengine, akaanza kusifu kule nyuma alitoka. Akasema makanisa fulani yalikuwa na utoaji mzuri na wanaendelea kutoa ili injili ikaweze kuendelea, lakini mimi sina mahitaji. Paulo akasema hakika sina mahitaji. Kwa nini sina mahitaji? Maanake Paulo mwenyewe alishona mkeka wake usiku, mchana anaiuza, anauza hizo mats, anauza hivyo vikapu vikaweze kumsaidia kwa injili. Na ni kwamba ndipo sababu akasema sikuwa na mahitaji. Lakini watu hao Paulo, watu hao Timothy, enda ukawatembelee, na ukiwatembelee wape mkono ukawaambie salamu. Kwa nini wape salamu? Kwa kazi waliofanya, jinsi vile wametetea injili kwa mali zao, kwa vitu vyao, na kuhakikisha injili imeendelea ili kusiwe na upungufu. Watu maskini nimewasaidia, watu ambao wako na haja ya mahitaji nimewasaidia, na hatujakuwa na upungufu kwa haya makanisa ambayo yanaanza. Maanake haya makanisa yanaanza yalihitaji mambo hayo hayo, na ndio wametimiza. Kwa hivyo wape salamu. Kwa hivyo Mungu ako na uwezo wa kutumana salamu kwako kwa ajili ya utoaji wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuseme amen sote, hata kama huwa utoi usiwe na shida.
Amen.
Amen.
Salamu. Kwani salamu si zinatumwa kwa yule aliyetoa? Na kunaitwa mtu mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio naye alikuwa na bidii ya kutoa. Kornelio kila wakati akisikia injili ameshatumana kitambo, ameshafanya kazi hiyo kitambo, Na wakati alipoendelea kufanya hayo, Roho wa Mungu alikuwa anamuona. Roho wa Mungu alikuwa anatembea hapo. Mungu akatumana kwa Kornelio, sasa wokovu umefika nyumbani kwako.
Amen.
Unahitaji watu wa kwenu waokoke, basi endelea kutoa, manake hizo itavunja ngome za Kitaita, itavunja miungu yote ambayo inazuilia watu kuokoka.
Amen. Amen. Amen.
Watu wakisema asante, usifikirie inakuanga asante ya bure bure.
Amen.
Mm.
Hapa kwa mafuta, wape heshima. Ukitaka wokovu utembee nyumbani kwako. Pengine unauliza kwani wakwetu wataokoka lini? Kwani wakwetu wataokoka lini? Wataokoka.
Amen.
Kornelio alitoa watu wakaokoka. Wewe kama umekuwa ukiomba maombi, ongezea na sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ina ameni nzuri, lakini ni hivyo mambo yalivyo.
Amen.
Yaani ni kwamba ukitaka utingishe yale madhabahu, ni maombi na sadaka yako, ndipo madhabahu ya kuzuia watu kuokoka yatavunjika.